Natamani uliweke sawa kwa sababu baada ya kifo cha Kanumba watu walizungumza kuwa kuna maagano mliweka wewe pamoja na marehemu Kanumba kwamba mimi sitaolewa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo natamani sana hilo uliweke sawa.
Hayo ni maneno tu ambayo watu wanaongea kwamba tuliweka maagano. Hapana, unajua kuna vitu vingine. Mimi Kanumba ni mtu ambaye sikuwa na uhusiano naye wa kusema nina uhusiano naye kimapenzi, hapana, lakini tulikuwa ni watu ambao tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni watu walitoa maagano ambayo tumeweka kwenye kazi, kwenye movie, wakayaweka kama maisha ya kawaida ya uhalisia, kitu ambacho sio kweli. Mimi kutokuolewa jamani, ni kwamba tu sijapata mchumba, lakini niko tayari kuolewa na niko tayari kuolewa na mtu yoyote tu anayejielewa, na wala sio kwamba nina pingamizi katika kuolewa, labda nitakuwa nimekata maagano ya marehemu Steven Kanumba. Hapana, niko tayari kuolewa muda wote akipatikana mchumba. Wachumba tu ndo hawaje yani.
Na vigezo labda ni vipi vya wachumba?
Ambao waje.
Mwenzako alisema kwamba anataka kigezo ni awe anapumua tu. Wewe vigezo ni vipi?
Kupumua ni kigezo kimoja, kwa sababu sasa utakuja kuolewa na mfu. Mimi kigezo changu cha kwanza ni mtu tu ambaye awe anajielewa, awe ana hofu ya Mungu, na pia ajue kujituma kwa kazi. Yaani sio mtu anayetaka kubweteka tu kwamba si hivi na hivi, labda kwa msemo wa sasa hivi wanaokuambia yani awe nanili kimalio au kibenteni, kimalio analelewa. Hapana, ajue kujituma kwa kazi. Tutasaidiana kimaisha iwapo atafeli sehemu, lakini sio huna kazi yoyote, upo upo tu hivyo, mimi ndo sitaki. Kwa hiyo napenda mtu ambaye anipende kwa dhati, awe na hofu ya Mungu, na mtu ambaye anaweza kujitafutia, yani mtafutaji. Hicho tu.
Na message unajibu kwa wakati message.
Message yani kama ya nani kwa mfano?
Sasa ndo
Wachumba.
Wachumba akija.
wachumba sasa wakianza kukutafuta sasa.
Yaani mimi akinitafuta message najibu kwa wakati na ushirikiano wa kutosha nawapa. Hilo ndo langu.
Cha mwisho kwa kumalizia ni kitu gani ambacho marehemu, kwa sababu alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, sisi wanazengo hatukifahamu, tunamuongelea tu juu juu kwamba marehemu alikuwa na kitu fulani hivi na hivi na hivi.
Marehemu kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi sana. Yaani marehemu Steve Kanumba alikuwa hajui kukasirika. Na cha pili ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa masiala mengi, lakini pia alikuwa yuko serious sana na kazi yake kuliko watu wanavyosema. Ndio maana unakuta mtu mwingine anasema kwamba hakuoa, sijui hakuwa na watoto. Hapana. Kanumba alijiwekea mikakati kwamba nijitengenezee kwanza maisha yangu, niangalie kesho yangu, then nianze kutengeneza familia yangu bora. Sio unatengeneza familia maisha yako hujaelewa, mara unaanza kubakia tu hata hela ya kula huna tena, unaanza kupigia washikaji, unajua kule nyumbani mtoto na mama wajala sasa hivi hivi na hivi. Kwa hiyo hakutaka hivyo, anataka atengeneze maisha yake yakae vizuri, then atengeneze familia yake ambayo iishi familia bora.
Kuna picha ilisambaa sana ya mwanadada Tima akiwa yupo kaburini kwa Kanumba na watu walizungumzia kwa namna negative. Wewe kwa upande wako ulivyoona ile picha ulichukuliaje?
Mimi kiukweli huwa kila kitu kinachofanyika nachukua kama kitu kikiwa mtu kaamua kufanya, huwa anachukuliaga kwamba anaheshimu kitu anataka kufanya mtu. Kwa hiyo mtu mwingine, na sasa hivi sisi katika ulimwengu wetu sasa hivi umejaa kiki. Kiki zimekuwa nyingi sana, sio kama sanaa yetu ya zamani sisi. Kwa hiyo mimi naonaga tu kwamba mtu kaamua labda kufanya kiki yake, kwa hiyo usimharibie mtu nyendo zake za kibiashara. Kwa hiyo unamwacha tu atakafanya atakachofanya, ila tu kikubwa napenda kuwashauri jamani, wasanii na watu wengine, tusitumie marehemu kuweka kiki, au tusitumie maisha ya mtu ambaye amemaliza maisha yake, tunatakiwa tumuombee, tufanye iwe kiki. Tuzidi kumwombea na sisi jitahidi wewe mkono wako huo umeshaweza kujikuna kichwani. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kumuomba Diamond au Harmonize aweze kutengeneza documentary ya marehemu Steven Charles Kanumba, wakati sisi wasanii wa filamu tupo na tunaweza tukafanya hilo jambo, liko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema na kumwambia mama kwamba mama, jambo lako limefika mikononi mwetu, tuko tayari sisi wasanii wa filamu tutajiorganize wote, tutatengeneza documentary nzuri, au tutakutengenezea documentary nzuri mama, ambayo itaishi na kumbukumbu ya mtoto wako katika kipindi chote.
Lakini hapo mpaka hiyo mmeonekana mmeshindwa, mpaka mama ameamua kwenda kuomba wasanii.
Hamna kitu kinachoshindikana. Kila kitu mimi ninachofikiria waga ni kujipanga, na kila kitu ni kwa wakati. Kwa hiyo mama yeye atulie, wakati ukifika kila kitu kitafanyika. Labda kama mama anahitaji kwenye hiyo documentary aweze kuingia Harmonize au aingie Diamond, tutawashirikisha kama wasanii wenzetu ambao pia walikuwa wanamjua marehemu Steven Charles Kanumba na walijua mchango wake, lakini si kwamba tutawapa jukumu lote wao, hapana. Jukumu litakuwa chini ya wasanii wa filamu. Naamini wasanii wenzangu wa filamu, maproducer wenzangu, hilo jukumu liko mikononi mwetu na tunaliweza kabisa.
Sasa kumalizia kwangu mimi, moja ya kitu gani ambacho ungetamani watu wakistopishe kumzungumzia Steven Kanumba, kwa sababu kulikuwa na mambo mengi, imani za kishirikina, let's say Freemasons zilishirikishwa sana na still bado kuna watu wanaamini.
Kwamba Mwamba mpaka anachukuliwa hai pia alikuwa ni Freemason na sababu kubwa, na kingine kwamba Mwamba hakuwa na mtoto. Ni kitu gani ambacho unatamani watu wakistopishe kukizungumzia na ni dhana ya uongo, pengine hata huko marehemu alipo kinamuumiza?
Cha kwanza watu wastopishe kuleta dhana zisizokuwepo. Jamani, sisi ni binadamu, sio malaika. Tunaishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, tuwe na imani. Anapotangulia mwenzetu mbele za haki, tumshukuru Mungu kwa sababu anakuwa ametenda kazi yake. Tusiweke imani za kwamba huyu ni Freemason, huyu ni hivi, huyu kalogwa, huyu kafanya nini. Hapana, siku zako za kuishi duniani zikifika, Mwenyezi Mungu akiamua kukuchukua, tusimlaumu wala tusianze kubishana na nguvu ya Mungu. Mimi naamini na watu wote naomba waamini kwamba marehemu Steven Charles Kanumba ni siku yake ya kutoka duniani ilifika, malaika alimuona. Kwa hiyo tuamini kwamba Kanumba ni amekufa tu kihalali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumwombea, tuzidi kufanya yale yaliyo mema na sisi, kwa sababu mwenzetu ameshaenda, lakini hatujui sisi tutaondokaje. Kwa hiyo tutengeneze sisi tuliobakia, tusikae na bla bla nyingi, tutengeneze safari yetu iliyo nzuri, ili ikifika muda wetu wa kwenda na sisi tuweze kupokelewa vizuri. Mimi langu ni hilo tu.